Wiki hii tumegundua kwamba magari manne kati ya 48 yanayojiendesha bila dereva katika barabara za Carlifonia nchini Marekani yamehusika katika ajali za barabarani katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Lakini je, teknolojia ndiyo inayopaswa kulaumiwa? Google inasema kuwa ajali hizo zinazoshirikisha magari yao zinatokana na madereva wengi kuyagonga magari yao. Je, ni wakati wa mapumziko ya kunywa chai? Wiki hii tulikutana na wachoraji mitindo wawili wanaotoka nchini Denmark ambao wanaonyesha njia madhubuti ya kutengeneza kikombe cha chai wakitumia chuma na sahani. Kwa kweli vitu hivi vinaweza kutumika katika maji yoyote. Waanzilishi wake wanasema mbinu hiyo itapunguza utumizi wa kawi na maji taka. Na sasa wanasayansi nchini Scotland wamekuwa wakitengeneza roboti ya miraba minane ambayo inaweza kuzitenga na kuzikunja nguo. Roboti hiyo hutumia kamera, sensa na vishikilio ili kufanya kazi nyepesi za dobi. Je, wewe hutafuta wapi habari zako katika mtandao? Iwapo jibu lako ni mtandao wa Facebook, basi kampuni hiyo inajaribu kukurahisishia wewe uweze kupata habari hizo. Habari hizo zinalenga kuwapa watoaji habari fursa ya kubuni habari ambazo ni rahisi kusoma katika mtandao wa Facebook kupitia simu za mkononi. Gazeti la The New York Times, BuzzFeed na BBC ni miongoni mwa vyombo vya habari ambavyo vitajaribu mfumo huo.